Karibu katika kipindi cha Neno la Mungu kama lilivyohubiriwa na kufundishwa na Askofu Weston Mandota katika mojawapo ya ibada zilizojaa nguvu ya Mungu zinazofanyika katika kanisa la Ecclesia Believers Church lililopo Luguluni, Mbezi Luis, Dar es Salaam, Tanzania. Barikiwa na Bwana, karibu sana.
Tuombe. Baba, nina kila sababu Mungu ya kukushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako nyingi. Asante kwa ajili ya watu hawa ambao Bwana umewatoa karibu na mbali, na ni watu ambao wamekuja wakitarajia kupokea kutoka kwako. Basi ninakusihi jioni ya leo, watu wako Baba unapokuwa wameketi mahali hapa, asante kwa sababu wewe Mungu unakwenda kuonekana kupitia katika neno lako hili ambalo tunalisikia katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno ambalo tunalisikia siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho Njooni kwangu mpate uzima. Njooni kwangu mpate uzima. Yohana sura ya 5 na mstari ule wa 40. Kitabu kile cha Yohana sura ile ya 5 na mstari ule wa 40. Wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Huyo alikuwa ni Yesu anazungumza hayo maneno. Wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Maneno haya Yesu alikuwa ameyazungumza muda mfupi sana baada ya kuwa ametoka kumponya mgonjwa mmoja ambaye aliugua kwa miaka 38. Mtu huyu ambaye alikuwa ni mgonjwa kwa miaka 38 alikuwa anaumwa kwa miaka hiyo yote, na ilikuwa ni desturi yao na kawaida yao pale Yerusalemu, watu wale ambao walikuwa wanakwenda ili waweze kuponywa pale ambapo kulikuwa na birika lile la Bethzatha, mahali ambapo watu walikuwa wanakwenda wanasubiria uponyaji. Kwenye mlango kulikuwa na birika hivi ambalo watu walikuwa wanakwenda hapo wakisubiria uponyaji, na kilichokuwa kinatokea ni kwamba kulikuwa na birika kubwa ambalo lilikuwa ni kama kisima, kilikuwa na maji ndani yake. Malaika alikuwa anatokea wakati ambao haujulikani kwa wale watu waliokuwa wanasubiri pale. Yule malaika anayatibua yale maji. Kwa hiyo watu walikuwa wanaona maji kama yanachemka, yanatibuliwa namna hii, alafu inakuwa tayari wanajua kwamba malaika amekuja hapo. Maandiko yanasema kwamba yule mtu wa kwanza ambaye alikuwa anawahi kuingia katika birika lile baada ya malaika kuwa ameyatibua yale maji, alikuwa anapokea uzima wa magonjwa yake yote aliyokuwa nayo. Sasa muda mfupi uliokuwa umepita, Yesu alikwenda katika birika hilo, akakuta jamii kubwa ya wagonjwa namna mbalimbali, vipofu, viwete, watu waliopooza, watu wenye magonjwa mbalimbali wako pale wakisubiria malaika ashuke aweze kuyatibua maji yale pale kisimani, na yule aliyewahi kuingia kwanza akapokea uponyaji. Angalia kitabu cha Yohana sura ile ya 5 mstari wa 5 mpaka mstari wa 9. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 5 mpaka mstari ule wa 9. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi, yani alikuwa anaumwa. Pamekuwa na mtu ambaye alikuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, Akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni siku ya Sabato siku hiyo. Kwa hiyo mtu huyu akapokea uponyaji, akapokea muujiza kwa namna ambayo si ile waliokuwa wanaifahamu kwa mapokeo ya wazee wao. Maana kwa mapokeo ya wazee ilikuwa ni pale katika kisima, katika birika la Bethzatha, kama maandiko yanavyoelezea hapo katika kitabu cha Yohana sura ile ya 5 mstari wa 2 mpaka mstari ule wa 4. Yohana sura ya 5 mstari wa 2 mpaka wa 4. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Hivi ndivyo walivyokuwa wanafahamu wao katika mapokeo yao. Ni jambo ambalo lilikuta kwenye birika hilo, malaika anakuja anatibua yale maji. Wakiona maji yale ni kama yanachemka, walikuwa wanajua kwamba malaika amekwisha kuja, watu wanajiandaa. Yeye aliyekuwa wa kwanza kuingia akapona ugonjwa wake uliokuwa umempata. Sasa katika mazingira kama haya, Wayahudi waliokuwa washikadini walipomwona yule mtu aliyekuwa mgonjwa kwa miaka 38 amepona, alafu amejitwika lile godoro ambalo alikuwa analilalia kila siku, amejitwika anaondoka nalo. Biblia inasema kwamba nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Washikadini wakachukia. Kwa nini mtu huyu amepona siku ya Sabato? Kwa nini mtu huyu amejitwika godoro lake na leo ni siku ya Sabato? Badala ya kufurahia kwamba yule mtu aliyekuwa mgonjwa kwa miaka 38 sasa amekuwa ni mzima kwa namna ya ajabu. Maana haikuwa kwa namna walioizoea kwamba ni malaika alishuka akayatibua yale maji akachemka, halafu mtu yule akawa amewahi kuingia akapokea uponyaji. Haikuwa hivyo. Wao wameshangaa tu, yule mtu ameinuka, amejitwika godoro lake, akaanza kuondoka. Wakaanza kumuuliza, kwa nini umebeba godoro leo siku ya Sabato? Wasishangae kwamba imekuwaje amepokea uponyaji na ameweza kutembea wakati miaka mingi amekuwa amelala pale, miaka 38. Wakaanza kumhoji, akasema, bwana, mimi hata sijui, lakini yule mtu aliyeniponya ndiye aliyeniambia jitwike godoro lako uende, lakini mimi huyo mtu sijui kwamba ni nani. Lakini baadaye alipokuwa hekaluni, Yesu akamfuata tena yule mtu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi kuliko lile ulilokuwa nalo. Ndipo alipojua kwamba kumbe yule mtu aliyemponya ni Yesu. Akawaambia wale watu ambao walikuwa wanamhoji kwamba ni nani aliyekuponya, akawaambia Yesu ndiye aliyeniponya. Wale watu wakakasirika, kwa nini Yesu amemponya mtu siku ya Sabato? Wakaenda kumuuliza, akawaambia, ninyi watu sikilizeni, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, na mimi ninatenda kazi. Ndipo walipotaka kumuua kabisa. Kwa nini anamwita Mungu baba yake? Tena anajifanya kuwa yeye ni sawa na Mungu. Hao walikuwa ni watu wa dini, Wayahudi, ambao walikuwa wanashika sana sheria ya Musa na wakawa hawataki kubadilika, hawataki sasa kumsikiliza Yesu ambaye amekuja badala ya Musa. Ndipo alipowaambia hapo katika mstari wa 40 hapo ambapo tumeangalia maandiko, kichwa chetu cha somo kimetoka hapo, njooni kwangu mpate uzima. Tuangalie sasa Yohana sura ya 5 mstari wa 39 mpaka 40.
Yohana sura ya 5 mstari wa 39 mpaka 40. Tuone Yesu alivyowajibu watu hawa ambao walikuwa wanahoji juu ya yeye kumponya yule mtu aliyekuwa mgonjwa kwa miaka 38, na tena akasema baba yangu anafanya kazi hata leo, nyinyi mnasema ni Sabato, baba yangu anafanya kazi na mimi ninafanya kazi. Wakachukia. Kwa nini? Kwa nini anamwita Mungu kwamba ni baba yake? Yohana sura 5 mstari 39 mpaka 40. Yesu anawajibu, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Alikuwa anawazungumza na Wayahudi washika dini, watu ambao walikuwa wanashika mapokeo ya wazee wao, watu ambao walikuwa na imani za kurithi, hata wakawa ni watu ambao hawana mafunuo juu ya Mungu, wasijue ya kwamba huyo Yesu ambaye walikuwa wanamshangaa ni huyo huyo ambaye Musa aliwaeleza habari zake kwamba atakuja nabii ambaye atafanana na mimi, mumsikilize huyo. Lakini hawakupata ufunuo huo kwamba yule nabii aliyekuwa ananenwa na Musa tangu zamani alikuwa ni huyo Yesu ambaye alikuwa amekuja. Sasa watu hawa walikuwa ni watu ambao mbele za wengine walikuwa wanajifanya wanajua sana maandiko. Wanajua sana maandiko. Ndio maana hapo Yesu anasema kwamba mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani ya kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake. Walikuwa ni watu ambao walikuwa wanasoma Biblia. Walikuwa ni watu ambao walikuwa wanasema wanamcha Mungu, lakini hawamwamini Yesu wala hawamjui Yesu, na wakawa wanataka kumua huyu huyu Yesu, wakati wao wanasema ni wanafunzi wa Musa na tena wanamwamini Mungu. Yohana sura ya 5 mstari wa 10 mpaka mstari wa 18. Yohana sura ya 5 mstari wa 10 mpaka 18. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala sio halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako wende. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamudhi Yesu, yani wakamchukia. Wayahudi wakamudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua sasa. Watu wa dini ambao wanasema kwamba wanamwamini Mungu wakataka kumuua kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimwita Mungu baba yake, akijifanya sawa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, watu wengi wanaweka matumaini katika mambo yaliyo mapokeo ambayo tunayarithi kutoka kwa wazee. Wote tumewakuta wazee, tumewakuta wazazi, tumekuta vizazi, mababu na mabibi. Mara nyingi sana ni kawaida vile tulivyovikuta au yale tuliyoyakuta kutoka kwa wazee, imani zile ambazo tumezishika kutoka na wazee, hatutaki kutoka humo, hatutaki kuyaachia hayo. Ndivyo walivyokuwa Wayahudi. Wayahudi hawa walikuwa wanafahamu sana habari za Musa ambaye aliwaongoza kutoka Misri kwenda Kanaani. Kwa hiyo wakawa hawataki kusikia habari za mtu mwingine yoyote zaidi ya Musa.
Alipokuja Yesu kwao hawakumpokea wala hawakumwamini. Wakasema sisi tunayemjua ni Musa. Wasijue ya kwamba Mungu huwa anatuma manabii na watumishi wake mbalimbali vipindi kwa vipindi kutokana na kizazi na kuwaletea ujumbe wa neno lake. Watu hawa wakawa wanaendelea kung'ang'ania mambo waliokuwa wanayafahamu tangu wakati wa Musa. Wakawa wanaendelea kung'ang'ania. Na Yesu anawaambia njooni kwangu mpate kupona. Wapi? Hawaelewi. Hawaelewi. Ni watu ambao wameng'ang'ania kushika mapokeo ya wazee wao Wayahudi. Walikuwa wanaamini katika mambo walioaminishwa na wazee wao, wasijue kwamba wakati uliokuwa mbele yao ulikuwa ni wakati ambao Yesu amekuja. Amekuja Yesu sasa, na ni wakati ambao wanatakiwa wamsikilize Yesu. Lakini watu hawakutaka. Yesu akawaambia, hayo maandiko ndiyo yanayonishuhudia mimi. Hilo neno mnalolisoma kila siku, hilo neno linazungumza habari zangu, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo hata leo, hakuna tofauti kubwa sana. Tunasema ya kwamba sisi ni watu tunaomwamini Mungu, tunayaamini maandiko, na tumewakuta wazee wetu wakisema hivyo kwamba ni watu ambao wana dini zao, wanayaamini maandiko, wanatembea katika maandiko. Lakini wakati huo huo hawataki kuja kwa Yesu ili wapate uzima. Ndio maana unaweza kuona nyakati zile Yesu alikuwa ananena na watu wale kwamba waje kwake, waje kwake Yesu, kwa sababu watu wale kwa mila zao na desturi zao walikuwa kuna mambo waliokuwa wanaiendea, walioyaamini, walioyapokea kutoka kwa wazee wao na mababu zao. Angalia Mathayo sura ya 11 mstari wa 28. Mathayo 11 sura 11 mstari ule wa 28. Yesu hapa anasema tena, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu alipokuwa anawaambia watu kwamba njooni kwangu, njooni kwangu, hawa watu kuna sehemu zingine walizokuwa wanaziendea. Wengine ndio hao ambao walikuwa wanakwenda penye mlango wa kondoo, penye birika iitwayo Bethzatha. Walikuwa tayari kwenda hapo na kusubiri malaika aje kuyatibua yale maji kwa muda usiojulikana. Maana kulikuwa hakuna kalenda kwamba malaika atakuja baada ya siku mbili au wiki moja au mwezi mmoja. Lakini walikuwa tayari kusubiri pale katika birika kwa muda wowote ule mpaka malaika atakapokuja. Walizoea, wangeweza kusubiri hapo. Lakini Yesu amekuja sasa, anawaambia njooni kwangu, msiende tena katika birika hilo na kusubiri malaika aje atibue maji yaliyoko hapo kisimani. Wakati huo umekwisha kupita. Sasa njooni kwangu. Na utaweza kuona hata wakati ule alipomponya yule mgonjwa aliyekuwa pale kwa miaka 38, Biblia inasema kwamba mara mara mtu yule akapokea uzima. Mara moja. Ilikuwa ni mara moja, si kwa namna ya kuingia katika birika ili ayaoge yale maji apokee uzima. Hapana. Jitwike godoro lako wende. Pale pale mara akasimama, mara akapokea uponyaji, akajitwika godoro lake. Kwa hiyo Yesu hata leo bado anatuambia, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Neno hili ni kwa sababu Yesu anatuona, anatujua jinsi ambavyo tuko tayari kuliendea birika liitwalo Bethzatha ili tuweze kupata uponyaji huko. Tuko tayari kusubiri na kuwaendea waganga na kufanya lolote lile ambalo watatuagiza huko. Tuko tayari kwa waganga, tuko tayari, tuko tayari. Na tena ni rahisi sana kuyaendea matambiko ya babu zetu, kuwaendea wazee wetu wakatuelekeza ni jinsi gani tunaweza kutoka katika shida tulizo nazo. Tuko tayari, tuko tayari. Hata pale ambapo tunaagizwa katika dini zetu, katika mapokeo ya dini zetu, tuko tayari. Tuko tayari tunapoelekezwa kwa kawaida ya mapokeo ya madhehebu yetu, tuko tayari. Mtu atafanya lolote lile. Tuko tayari tunapoambiwa na wazee twende makaburini, ukifika hapa kaburini chukua fagio, fagia, fagia, fanya hivi, fanya hivi na vile. Watu tuko tayari, na tumeyaendea sana hayo kwa muda mrefu sana uliopita. Sasa Yesu anasema mmekwenda sana muda mrefu na mmesubiri sana malaika aje atibue maji katika kisima ili muweze kuingia mpate uponyaji. Mmeenda sana huko, lakini sasa njoni kwangu. Sasa njoni kwangu ninyi nyote ambao mmesumbuka, mmekwenda kwa waganga, mmeenda makaburini, mmekwenda kila mahali, njoni kwangu sasa mpate uzima. Huo ndio wito wake Yesu. Njoni kwangu sasa mpate uzima bure. Mmekwenda sehemu nyingi mbalimbali, mlikuwa tayari kuwapa watu hao muda, mkawa tayari kuwapa muda watu hao, na mkawa tayari kusubiri. Sasa njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu anakuambia leo uende kwake. Yesu anakuambia jioni hii ya leo nenda kwake, umwendee Yesu leo. Umeshakubali kutoa muda wako, umeshakubali kutoa hata mali zako, hata fedha zako, umesubiri sana huko kwingineko, umekwenda na ukawa tayari kusubiria, ukawa tayari kufanya yote uliyoambiwa. Yesu jioni ya leo anakwambia umwendee kwake. Yesu jioni ya leo anasema mpelekee mizigo uliyo nayo. Yesu jioni ya leo amesema atakupumzisha. Njoni kwangu mpate uzima. Lakini akasema wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Unajua Yesu anasema tumwendee yeye. Hasemi njoni kwenye dhehebu langu. Hasemi njoni kwenye dini yangu. Hasemi njoni kwenye desturi na mila zangu. Yeye amesema njoni kwangu mpate uzima. Haleluya. Haleluya. Unajua Yesu hakuanzisha dhehebu. Sijui kama unafahamu. Sijui kama unajua kwamba Yesu hakuanzisha dini yoyote. Madhehebu na dini ni vitu ambavyo vimeanzishwa na watu. Ndio maana kuna madhehebu mengine yana majina ya waanzilishi wao. Sijui kama unafahamu. Sijui kama unajua. Sijui. Unaposikia dhehebu kama lile la Lutheran, yuko mtu alikuwa anaitwa Martin Luther, ambaye Mungu alimfunulia juu ya mapungufu yaliyokuwepo mahali pale alipokuwa anaabudu. Mungu akamfunulia mambo mengi ambayo yalikuwa yanafanyika pale ambayo hayakuwa sahihi. Ndipo alipoamua kutoka ili kuachana na yale ambayo aliambiwa kwamba si katika utaratibu wa Mungu, akaanzisha kundi la kwake akiwa amejitenga na wale aliokuwa nao pale mwanzo, na akiacha yale ambayo alikuwa anaona kwamba hayakuwa sahihi. Ndipo watu wale sasa wakaitwa Lutheran. Walikuwa ni wanafunzi wa Martin Luther. Hilo ni dhehebu. Na madhehebu yote yote ukiyafuatilia namna hiyo utakutana na waanzilishi wao wako. Kila dhehebu ningeweza kukutajia, sikuja nayo majina yao, lakini ningeweza kukutajia mwanzilishi wa dhehebu moja baada ya lingine. Iwe si ni wa CDA Sabato, yuko yule mama alikuwa anaitwa nani? Nani? Ellen White nafikiri, kitu kama hicho.
Na yote yote namna hiyo wako watu ambao, lakini Yesu alipokuja hakuanzisha dhehebu yoyote. Yeye aliliacha neno lake. Kwa hiyo Yesu anaposema njoni kwangu, maana yake ni kwamba sio kwamba twende kwenye dhehebu fulani, wala sio dhehebu la Pentekoste. Pentekoste hakuanzisha Yesu. Watu waliitwa Pentekoste kwa sababu ya siku ile ambayo Roho Mtakatifu alishuka na ilikuwa ni siku ya Pentekoste. Sasa watu wale wakaanza kujiita wa Pentekoste. Lakini Yesu hakuacha dhehebu la Pentekoste wala hakuambia kwamba mjiite wa Pentekoste. Ni watu wamekuwa wakijiita majina, na majina haya yataendelea. Wako na wengine ambao wanaanzisha kila siku, wanaendelea. Mimi nakwambia, kama unataka uzima, mwendee Yesu. Kama unataka uzima, mwendee Yesu. Yesu ambaye hana mipaka. Yesu hakuweka mipaka. Mipaka imewekwa na wanadamu. Tena mahali pengine mipaka imewekwa na shetani, ili aweze kuwafungia watu mahali ambapo anajua kwamba hapa hawawezi kutoka, mahali ambapo anajua kwamba hapa hawa amewapata ni watu ambao tayari ameshawapandikizia mambo fulani, ameshawatoa nje ya neno, ameshawatoa nje ya kweli, amewafungia hapo, akawapa na jina, afa akamwambia, yaani ninyi kuliko wengine wote, ninyi ndio mko sahihi. Na kila mmoja ambaye wewe ndio uko sahihi kuliko wote. Na hata wanaoanza leo wanaambiwa wewe ndio uko sahihi kuliko wale waliotangulia wote. Lakini nataka nikwambie leo, soma Biblia yako. Yesu hakuacha dini. Yesu ameacha neno lake. Yeye anaitwa neno. Angalia Yohana sura la kwanza, ndio utaelewa kwa nini Yesu anasema njoni kwangu. Asemi nendeni, nendeni mahali fulani, nendeni kanisa fulani. Asemi nendeni kwenye dini fulani, dhehebu fulani. Anasema njoni kwangu. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Alafu tutaangalia mstari wa 14. Yohana 1 mstari wa kwanza mpaka wa 4, alafu mstari wa 14. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Angalia vizuri mstari wa 4. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Ndani yake nani? Neno. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Twende mstari wa 14. Mstari wa 14. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Huyo alikuwa ni Yesu. Huyo ni Yesu, akafanyika mwili, akazaliwa kwa Bikira Maria, watu wakamwona katika mwili, akakaa kwetu. Huyo ni Yohana ambaye alimshuhudia Yesu na alimuona wakati wake. Alikuwa mmojawapo katika wale mitume 12. Yohana akasema tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Huyo alikuwa ndio Yesu, neno. Kwa hiyo Yesu anaposema njoni kwangu mpate uzima, ana maana kwamba tulijie neno lake tupate uzima. Mahali pengine akasema maneno niliyowaambia ni roho na tena ni uzima. Yohana sura ile ya 6 utaweza kuona Yesu akijipambanua na anasema kwamba maneno hayo niliyowaambia ni uzima. Yohana sura ya 6 mstari ule wa 63. Yohana 6:63 anasema hapo, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo Yesu anaposema njoni kwangu, ana maana kwamba tuyajie maneno yake, tumjie yeye katika neno lake, kwa sababu katika neno lake humo ndimo ulimo uzima. Kwenye neno ndimo ulimo uzima. Uzima haumo kanisani kwa sababu ni dhehebu fulani. Uzima haumo kwa watu ambao wanaomba kwa sababu eti hawa ndio si watu gani. No, mahali popote pale ambapo neno la Mungu linahubiriwa katika kweli, na neno lile ni neno ambalo halijagoshiwa, mahali hapo lazima kutakuwa na uzima. Come on. Mahali hapo lazima kutakuwa na nguvu za Mungu.
Kwa sababu uzima uko ndani ya neno. Ndio maana mahali pengine anasema neno langu je, si kama moto ulao? Je, si kama nyundo ivunjayo mawe vipande? Kwa sababu neno la Mungu ni hai. Na neno la Mungu ni hai kwa sababu neno hilo ndilo Yesu mwenyewe. Amen. Angalia waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 11 mpaka mstari wa 12. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 11 mpaka 12. Huyo ni Yohana yule yule. Hapa sasa ameandika waraka huu wa kwanza. Yohana ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Mstari wa 11 mpaka 12. Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe. Uzima uko katika nini? Uzima huu umo katika nini? Mwanawe ni nani? Nani? Sikiliza ndugu yangu, mimi nataka nikuambie kitu ambacho kitakusaidia. Uzima, muujiza, nguvu za Mungu, uwezo wa Mungu wa kuponya na kufanya ishara na miujiza umo kwa mwanawe, umo katika neno lake, neno lake Yesu. Uzima kama leo jinsi ambavyo tunaweza kuona watu wengi wanavyoleta uongo, wanavyoleta mambo ya udanganyifu na nini, watu wanauziwa maji, watu wanauziwa mafuta, watu wanauziwa vitu ambavyo kwamba humo kuna uzima, ndani ya maji hayo kuna uzima, ndani ya vitu kuna uzima. Ule ni uganga tu, ni uganga kama ulivyo uganga mwingine wowote ule. Uzima umo ndani ya mwanawe. Sema uzima umo ndani ya mwanawe. Rudia tena. Aha. Huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima milele, na uzima huu umo katika mwanawe. Yeye aliye na mwana anao huo uzima. Haleluya. Haleluya. Yeye aliye na mwana anao huo uzima. Asiye na mwana wa Mungu hana huo uzima. Kiswahili rahisi sana. Sikiliza, mimi hapa sikuhubiri habari au imani ya dhehebu fulani. Mimi ninakuhubiri neno la Mungu. Ninakuhubiri neno kama lilivyo. Sihubiri itikadi ya dhehebu lolote. Sihubiri itikadi ya dini yoyote. Lakini ninachohubiri hapa ni neno la Mungu. Aliye na huyo mwana anao huo uzima. Aliye na huyo mwana anao huo uzima. Asiyekuwa na mwana hana huo uzima. Jamani, kuna neno rahisi kama hilo? Kuna neno linaloeleweka kirahisi kama hilo? Kuwa na mwana na kuwa na huo uzima maana yake nini? Maana ni kwamba mtu ambaye atamwamini Yesu na kuyaamini maneno ambayo Yesu aliyazungumza ili tuweze kuyashika, mtu huyo atakuwa na huo uzima. Leo watu wengi wanatumikishwa kwa sababu hawajaja kwa Yesu, wameyaendea madhehebu. Hawajaja kwa Yesu, wameziendea dini. Hawajaja kwa Yesu, wamewaendea watu fulani. Hawajaja kwa Yesu, wameendea wazee fulani. Leo mwendee Yesu mwenyewe. Leo mwendee Yesu. Wala usinijie mimi. Mimi ni mtumishi wake tu ambaye ninasimama hapa ninakueleza neno la Mungu. Mimi ninakueleza ili wewe mwenyewe uchukue hatua umwendee Yesu. Na ukimwendea Yesu leo utakutana na Yesu, shida zako zitaisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hakuna aliyemwendea Yesu akabaki jinsi alivyo. Hayuko. Wala mimi simjui. Kila mtu ambaye alikwenda kwa Yesu na akaenda moja kwa moja kwa Yesu, akalishika neno lake, akaliamini neno lake, neno lile ni moto ulao. Neno hilo ni nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Neno hilo ni kali li hai kuliko upanga ukatao kuwili. Neno hilo hakuna kitu ambacho Utaliruhusu hilo neno likaingia ndani yako na kuambia chochote kilicho ndani ya mwili wako hakitaweza kuhimili, hakitaweza kusimama, hakitaweza kushindana na neno la Mungu, kwa sababu neno hili ambalo nalihubiri, neno hili liko hai, neno hili lina nguvu, neno hili lina mamlaka. Hili ni neno lake Bwana. Neno hilo ni Yesu mwenyewe. Oh, wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Leo mwendee Yesu. Nakwambia leo, acha mambo yako mengine pembeni. Huenda uliliendea kaburi la babu yako sura nane, achana nalo. Huenda uliliendea ile birika Bethzata, achana nayo. Huenda uliiendea dini yako, achana nayo. Huenda ulienda popote pale kwa waganga na wachawi, wakakupa vitu ukaviona vingine ni kama vinapumua, vingine kama vinatembea. Nakwambia achana navyo. Leo mwendee Yesu. Leo mwendee Yesu. Leo mwendee Yesu. Oh, ukimwendea Yesu leo, ukimwendea Yesu leo, utaondoka hapa ukiwa mtu mwingine. Hakuna ambaye alimwendea Yesu akabaki jinsi alivyo. Kila mtu ambaye alikutana na Yesu, ndio maana utaweza kuona awai yeyote ambaye amekutana na Yesu maishani mwake lazima atakuwa na story ya kukueleza. Yeyote yule, mtu yeyote aliyekutana na Yesu atakuwa na habari njema za kukwambia. Atakueleza habari za mambo ya zamani, jinsi alivyokuwa. Atakueleza sasa baada ya kukutana na Yesu jinsi ambavyo alibadilisha maisha yake. Ukikutana na Yesu hutabaki jinsi ulivyo. Kama ulikuwa unaishi katika vifungo, nakwambia ukikutana na Yesu lazima ufunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Kama ulikuwa ni mtu ulioko katika mateso ya aina yoyote ile, utakapokutana na Yesu lazima mateso yako yasambaratike katika jina la Yesu. Ndio maana Yesu anasema NJOONI kwangu mpate uzima. Hakika ukichukua hatua, ukimwendea Yesu, hutabaki jinsi ulivyo. Lakini hapo ndipo kwenye shida. Yesu anaposema NJOONI kwangu mpate uzima, kila mtu anasema sasa mimi naendaje kwa Yesu? Mimi hapana. Mimi nina vitu vyangu. Mimi nina dini yangu. Mimi hapana. Mimi kuna birika lile la Bethzata, wazee ndio nimekuta pale, wamenieleza jinsi ambavyo tangu wakati wa Musa watu wa kwetu wanaliendea lile birika. Sasa ina maana mimi niache makaburi ya kwetu? Siwezi kwenda kwa Yesu kwa sababu mimi kuna makaburi ya kwetu tunayaendea kila mwaka. Nakwambia hivi, ndio maana umekuwa hupati muujiza, ndio maana umebaki pale ulipo. Lakini jioni ya leo ukichukua hatua ukasema ninaacha yote, kama jinsi ambavyo mtu yule akasema mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapochemka. Yesu akamwambia achana na birika na maji yanayochemka, nisikilize mimi ninayezungumza ni Yesu, jitwike godoro lako uende. Mtu yule akaamini, akainama, akajitwika godoro lake, akashangaa anatembea na godoro lake. Yesu ni zaidi ya kisima cha Bethzata. Yesu ni zaidi ya mambo yote tuliyokuwa tunatumainia na kuyategemea. Yeye akisema inakuwa, akinena inasimama. Haleluya, haleluya. NJOONI kwangu mpate uzima. Mizigo gani ambayo imekuwa ikikutesa na kukulemea? Mizigo gani? Iko mizigo namna nyingi ambayo birika la Bethzata haliwezi kutusaidia, makaburi ya wazee hawezi kutusaidia, waganga wameshindwa kutusaidia, kila kitu, dini zimeshindwa kutusaidia. Yesu anajua, Yesu anafahamu. Ndio maana akawasema NJOONI kwangu mpate uzima. Lakini wakati huo huo akisema wala hamtaki kuja kwangu. Watu wengi hawataki, wanataka washikilie mapokeo yao, wanataka washikilie mambo yao waliozoea, wanataka washikilie mambo yao ya jadi na mila desturi, wanataka washikilie mambo ambayo wamekuwa nayo miaka yote. Sikiliza, mahali pale alipokwenda Yesu katika kisima kile cha Bethzata, Biblia inasema kwamba kulikuwa na jamii kubwa ya watu walikuwa wagonjwa pale, walikuwa wengi. Labda tuangalie kidogo Yohana sura ya 5. Tuangalie kwa sehemu pale Yohana sura ya 5 mstari ule wa 5. Mstari ule wa 5 na kuendelea kidogo.
Yohana sura ya 5, tuanzie mstari wa pili, samahani, mstari wa pili mpaka wa 4. Yohana sura ya 5 mstari wa pili mpaka wa 4. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, na Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Betizata, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Kwa hiyo mahali hapa kulikuwa na wagonjwa wengi, walikuwa wengi. Na bahati mbaya hawa watu waliokuwepo hapa walikuwa wamjui Yesu. Maana alikuja pale katikati yao hawakumjua. Mpaka Yesu wakati anaongea na huyu mmoja ambaye amekuwa mgonjwa miaka 38 amelala pale, anaongea nao, wengine hawakumjua, wakawa wamempuuza tu.
Mungu akubariki kwa kutazama na kusikiliza neno la Mungu kama lilivyofundishwa na Askofu Weston Mandota. Usikose kutazama sehemu ya pili. Ubarikiwe sana.